Mbunge wa Lagdera, kaunti ya Garissa, Abdikadir Hussein ameeleza wasiwasi kwamba hospitali katika kaunti ya Garissa zinapuuza agizo la serikali kwa kutoza wagonjwa ada za huduma za nje. Akizungumza wakati wa kufungua kambi ya matibabu, alionya kuwa ukosefu wa mtandao thabiti unawakwamisha utekelezaji wa mpango wa bima ya afya ya kijamii SHA.
Abdikadir Hussein, mbunge wa Lagdera kaunti ya Garissa, ameweka wazi kuwa wagonjwa wanaotafuta huduma katika zahanati, vituo vya afya na hospitali za kiwango cha nne bado wanatozwa ada, jambo ambalo linadhoofisha azma ya serikali ya kutoa huduma ya afya ya msingi bila malipo. Kauli yake inafuatia onyo la hivi karibuni la Rais William Ruto kwa hospitali za umma dhidi ya kutoza ada za wagonjwa wa nje.
Sisi tunasema tulipitia sheria kusema kwamba level 1 to level 1 hospitals ziko bure na zilipo na SHA. But I don't think that is happening. Haifanyiki. Na hiyo makosa ni ya magovernors, si ya ministry, because those hospitals come, most of them come under them. I think what you need to do is that you need to push for the governors waheshimu sheria.
Wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21 pesa ya Kenya kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4 sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote.
Mbunge huyo alionyesha wasiwasi kuhusu ukosefu wa mtandao katika maeneo mengi ya kaskazini mashariki, akionya kuwa hali hiyo inatishia utekelezaji wa SHA.
Sisi watu wa Northeastern tuko na shida moja na SHA. Waziri, SHA inahitaji network ambayo wanaweza kutumia kwa sababu digital. Juu tulikuwa na mheshimiwa na tulikuwa na gavana huko Dadaab. Alifungua hospitali tatu na zote hazikuwa network. So tulikuwa tungependa wakati unaongea juu ya mambo ya SHA, pia uongee mambo ya network, Safaricom, Airtel wapeleke network kila pahali ambapo kuna hospitali ili watu wetu wafaidike na SHA.
Kufuatia agizo hili la rais, hospitali sasa zimeendelea kutoa matibabu ya bure. Aidha, Wakenya bado wanasubiria kuona iwapo serikali itaendeleza mpango huu ambao umekumbatiwa na Wakenya kwa jumla. Glory Kathure, Runinga ya KU, Nairobi.